خل القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق الموت.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Ndugu mtazamaji wa kipindi hiki, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi cha umma huu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mada yetu ya leo tutaangalia kuhusiana na as-saada. Anwani yake itakuwa ni as-saada. Ni nini utukufu na ni nini haswa, yani heshima au utukufu? Kwa hiyo mada yetu itasimama katika kipengele hicho. Tufahamu ya kwamba fa inna kulla insanin fi hadhihi alhaya, kwamba kila mwanadamu katika maisha haya yasaa ila saada, yani kila mwanadamu katika maisha haya ni kwamba anakwenda spidi katika kuitafuta as-saada, kutafuta raha. Wa hiya matlabun haqiqi li jami'i nnas, na hicho ndo haswa kitu ambacho kila mmoja anakitafuta, sawa sawa mtu huyo awe ni mu'min, sawa sawa mtu huyo awe ni kafir, sawa sawa mtu huyo awe ni mwema, au sawa sawa mtu huyo awe ni fajir, walghani walfaqir, bali pia hata matajiri na mafakiri wote wanatafuta kitu kinachoitwa as-saada. Kulluhum yuriduna as-saada, wote hawa wanaitafuta saada, walakinnahum yakhtalifuna, lakini wote hawa wanakhitilifiana fi nadharatihim laha, kuhusiana na ile mitazamo yao kuhusiana na huo utukufu. Faminhum, katika hao wanaotafuta saada, faminhum man yaraha fi jam'i almali, wako wanaona kwamba utukufu ataupata katika kukusanya mali, wadarahima, na kutafuta pesa. Wa akharu yaraha fi alhusuli ala almanasib arrafi'a, lakini wengine pia wanaona kwamba utukufu ni wao kupata tu manasib, kupata daraja au kupata vyeo vya hali ya juu. Wa akharu yaraha fi alhusuli ala shahadati, lakini pia wako ambao wao wanaona kwamba utukufu unapatikana yeye kuwa na shahada za hali ya juu. Wa minhum man yaraha fi ghairi dhalika, lakini pia wako wengine ambao wanaona kwamba utukufu unapatikana katika mambo tofauti na haya. Walhaqu anna hadhihi al-umur juz'un min as-saada, lakini la haki zaidi tutambue kwamba mambo haya yote ni sehemu tu katika utukufu, sio kwamba ndio utukufu, yani ni sehemu tu katika utukufu. Walaysat as-saadatu kulluha, na sio ndio utukufu wote au ndio sio saada yote. Fahiya saadatun waqtiya, vyote hivi tunavyohesabu kwamba ni utukufu ambao ni wa muda tu, tazulu bizawali, ambavyo vinaondoka kwa kuondoka kwake. Fasahibu almal, yani mtu mwenye mali mfano, kad yafqidu malahu, huenda akaikosa ile mali yake. Wa sahibu almansab kad yuzahu min mansabihi, na hata yule mtu mwenye cheo huenda ikafika wakati kwamba akaenguliwa katika cheo chake. Bal inna hadha almal alladhi huwa asbu alhaya idha lam yastakhdimhu sahibuhu fi ta'ati llah, bali mali hii ambayo tunaiona ambayo kwamba ndo mwanadamu anaona ndo kila kitu katika maisha, lakini mali hiyo idha lam yastakhdimhu fi ta'ati llah, ikiwa mwanadamu hatoitumia mali hiyo katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, yakunu wabalan alayhi, mali hiyo itakuwa ni si chochote kwa mwanadamu huyu. Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fala tu'jibuka amwaluhum, yani kaa utambue kwamba isije ikakudanganya wewe, fala tu'jibuka amwaluhum, isije ikakufurahisha wewe mali zao kwa hao makafiri, wala auladuhum, wala pia watoto wao. Innama yuridu Allahu liyu'adhibahum fil hayati dunya, bali si kingine, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anataka awaadhibu kwa kupitia mali hizo pamoja na watoto hao katika maisha haya ya dunia. Watazhaqa anfusuhum wa kafirun, na aziondoe Allah subhanahu wa ta'ala nafsi zao na ilhali wao ni makafiri. Qala shair, anasema mshairi mmoja, Walastu ara saadata jamaa mali, kwamba mimi sioni kwamba utukufu ni kukusanya mali, mtu kuwa na mali nyingi ukaona kwamba huo ndio utukufu. Walakinna taqiya huwa saidu, lakini mtukufu ama yule atakayekuwa ni mcha Mungu, huyo ndiyo mtukufu, huyo ndo said, yani huyo ndo mwema. Laisa saidu alladhi tusiduhu dunya, si kwamba ni mtukufu yule ambaye inayemtukuza yeye dunia yake. Inna saida alladhi yanju minan nari, hakika mtukufu ni yule ambaye anayeongoka kutokana na moto. Kama qala subhana, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika surat Ali Imran aya ya 185, anasema kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faza wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kila nafsi lazima itaonja kufa, kila nafsi lazima itaonja kufa, hakuna nafsi itakayoepukika na hilo. Lakini akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama, na hakika nyinyi mtalipwa ujira wenu siku ya Kiyama. Man amila salihan falinafsi, man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha, yule atakayefanya wema ni kwa ajili ya nafsi yake na wema huo hautopotea. Kadhalika yule mwenye kufanya ubaya, basi ubaya huo utakuwa ni dhidi ya nafsi yake na atalipwa siku ya Kiyama. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, yule atakayefanya wema uwe mdogo mfano wa mithqal, yani mfano wa dharra, na dharra ni kitu ambacho ni kidogo mno, wakati mwingine huenda usikione hata kwa macho. Yani mzigo huo ama dhambi hiyo utakayokuwa umeifanya ama kheri hiyo utakayokuwa umeifanya, basi tambua ya kwamba haitopotea, utaiona siku ya Kiyama, utaonyeshwa ikiwa ni ya kheri, na kama ni kosa ama ni dhambi umeifanya kadhalika utaonyeshwa siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama, na hakika nyinyi mtalipwa ujira wenu siku ya Kiyama. Faman zuhziha 'anil nari, yule atakayeepushwa na moto, wa udkhila aljanna, na akawa ni mwenye kuingizwa peponi, faqad faza, huyu ndiye haswa atakayekuwa amefaulu, huyu ndiyo said, huyu ndiyo mtukufu. Wama alhayatu dunya illa mataul ghurur, na starehe hizi za kidunia, maisha haya ambaye mwanadamu anaishi na ilhali akamwacha Allah subhanahu wa ta'ala, asimtambue ni nani Allah subhanahu wa ta'ala, ama asijitambue yeye nini nafasi yake hapa duniani, ama ameumbwa kwa lengo gani, basi atambue kwamba huyu amepata hasara na starehe za dunia. Allah kama alivyotueleza anasema wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, na wala hazikuwa hizi starehe za kidunia isipokuwa ni vitu vya kumdanganya tu, yani ni vitu vya ghurur. Rawa Ibn Hibban fi sahihi min hadithi Sa'id radhiyallahu anhu, amepokea Ibn Hibban katika sahihi yake kutokana na hadithi ya Sa'id radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema arba'un min as-saada. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mambo manne ni katika saada, yani mambo manne atakayekuwa nayo basi hiyo itakuwa ni katika saada. La kwanza akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam almar'atu salihah, yani mwanamke mwema, mke mwema. Mtu kuwa na mke mwema huo ni utukufu tosha. Walmaskanu alwasi', bali kuwa na nyumba pana inajitosheleza. Waljaru salih, kuwa na jirani mwema, hiyo ni katika saada. Walmarkabul hani, bali pia kuwa na kipando kizuri. Yote haya ni katika saada. Warawa Muslim, na amepokea Imamu Muslim min hadithi Abdullah bin Amr, kutokana na hadithi Abdullah bin Amr anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ad-dunya mata'un, dunia ni starehe. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ad-dunya mata'un, dunia ni starehe, wa khairu mata'i dunya almar'atu salihah, na bora ya starehe basi ya dunia ni mtu kuwa na mwanamke mwema, kuwa na mke mwema. Ina maana ya kwamba mtu ambaye akikosa mwanamke atakayekuwa ni mcha Mungu, mke mwema, basi huyu hana furaha yoyote ya dunia, hana saada ya aina yoyote. Wa usifat hadhihi almar'atu salihah, bali mwanamke huyu ambaye ni mwema amesifiwa fi hadithin akhar, katika hadithi nyingine pia amesifiwa mwanamke ambaye ni mwema, Hadithi ambayo rawahu Ahmad fi musnadihi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi ambayo kaipokea Abi Huraira, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake. Qal, anasema Abu Huraira, suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayu nisa'i khairun, ni mwanamke gani ambaye ni bora ewe Mtume wa Allah? Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, allati tasurruhu idha nadhar, ni yule mke ambaye au ni mwanamke ambaye kwamba mtu mwenye mke huyo kwamba anapomtazama basi hufurahi, moyo wake hupata furaha. Wa idha amara wa tuti'uhu idha amara, na anamtii pindi anapomwamrisha. Wala tukhalifuhu fima yakrahu fi nafsiha wa mali, wala mwanamke huyo hamkhalifu mume wake katika yale ambayo anayechukia. Wa dhakara Sheikh As-Sa'di rahimahullah, na ametaja Sheikh As-Sa'di rahimahullah anna min asbabi as-saada, ya kwamba miongoni katika asbabu za mtu kupata utukufu, awalan al-imanu billahi wal amali salih, yani katika sababu ambazo zinampelekea mtu apate saada, kwanza kabisa ni yeye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wal amalu salih, bali pia kufanya matendo mazuri, matendo ambayo yameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, matendo yenye kumridhisha Allah azza wa jalla. Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, man amila salihan, yule atakayefanya matendo mazuri, matendo mema, matendo ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, min dhakarin au untha, akawa ni mwanamume huyo mwenye kufanya matendo hayo, ama akawa ni mwanamke, wa huwa mu'minun, na ilhali kwamba yeye ni mu'min, ana imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, basi mtu huyo tutamhuisha, tutamfanya aishi katika maisha ambayo ni mazuri. Wala najziyannahum ajrahum, bali tutawalipa malipo yao, ujira wao, bi ahsani ma kanu yamaluna, kwa uzuri kabisa kwa yale ambayo waliokuwa wakiyafanya. Qala Ibn Abbas, yani Abdullah ibn Abbas amesema alhayatu tayyiba, kwamba maisha mazuri, hiya alhayatu saida, ni yale maisha ya utukufu, maisha ambayo ni mema. Wa hadhihi saadatu, na saada hii ama utukufu huu, shuurun, anatuelezea kwamba anayefasiri Abdullah bin Abbas kwamba anasema kwamba saada kwamba ni shuurun yadaahu Allahu azza wa jalla, ni hisia fulani ambazo anaziweka Allah subhanahu wa ta'ala fi qulubi ibadihi as-salihina, katika nyoyo za waja wake ambao ni wema. Wa in kanu fi dhiqi dunya, na hata kama wakawa katika maisha ambayo yanaonekana ni ya dhiki sana katika dunia, lakini tayari wana qanaa katika nafsi zao na wanajihisi kwamba wana furaha ya hali ya juu sana. Mtu anaweza akakosa asiwe na chochote kabisa, asiwe na kipando, asiwe na nyumba, asiwe na nini, lakini kwa kuwa tu tayari ana hisia zile ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia katika moyo wake, basi anajihisi yeye na wafalme, yeye na matajiri wote ni sawa sawa. Na Allah subhanahu wa ta'ala anapokuruzuku moyo wa qanaa, basi wewe utajihisi kana kwamba wewe na matajiri, wewe na kila mmoja kwamba ni sawa sawa, kwa sababu kuna kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekiweka katika nafsi yako na ilhali hakipatikani kwa wengine. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, amesema Ibn al-Qayyim rehma za Allah ziwe juu yake, wa huwa yatahaddathu an shaykhihi Ibn Taymiyyah rahimahullah, na ilhali akiongea kuhusiana na shekhe wake Ibn Taymiyyah. Ibn al-Qayyim kama tunavyofahamu kwamba ni mwanafunzi wa Sheikh Ibn Taymiyyah, anasema ya kwamba wa ma kana fihi min dhiqi sijin, pamoja na yale ambayo alikuwa nayo katika yale ambayo alikuwa nayo Sheikh Ibn Taymiyyah min dhiqi sijin, kutokana na dhiki ya kuwa jela, illa annahu kana min ashrah nnasi sadran, lakini pamoja na yote hayo alikuwa ni mtu ambayo ana moyo ambayo una furaha mno. Wewe fikirie mtu yuko ndani ya jela, lakini kwa kuwa tu ana qanaa, ana imani thabiti ya Allah, ya kumwaminia Allah subhanahu wa ta'ala, ana inshirah sadr, basi hilo likampelekea jinsi yuko katika furaha ya hali ya juu sana. Wa atyabihim aishan, yuko jela lakini anajihisi kwamba ana maisha ambayo ni mazuri sana. Wa an'amihim qalban, bali alijihisi ni mtu ambaye ana neema ya hali ya juu sana katika moyo wake. Taluhu nadratu an-na'im ala wajhi, Ilikuwa ikionekana inapepea nuru ya furaha katika uso wake. Wa kunna, na anasema Ibn al-Qayyim, tulikuwa sisi idha daqat bina al-ard, tunapohisi kwamba ardhi imetubana, dhiki zimetubana, washtadda bina al-karb, bali majanga yakawa yametuandama, atainahu, basi sisi humfanyia ziara, humtembelea. Fama huwa illa an nasmaa kalamahu wa narahu, hakukuwa na kingine isipokuwa pale tunapoisikiliza maneno yake na tunapomuona, ghafla tunajihisi kwamba yanqalibu dhalika quwwatan wa thabatan wa tumanina, yani ile dhiki tuliokuwa tumeihisi katika nyoyo zetu, basi kwa maneno ambayo yanatupatia ya furaha, maneno ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ya imani, maneno ya kuwa na inshirah as-sadr, basi tunajihisi kwamba tayari ile dhiki tulioihisi hubadilika na kuwa ni thabat na kuwa ni tumaanina ama utulivu katika nyoyo zetu. Fa subhanallah, ni utakatifu ulioje wa Allah subhanahu wa ta'ala, man ashhada ibadahu, ambaye amemshuhudisha mja wake, amewashuhudisha waja wake, jannatahu qabla liqaihi, amewashuhudisha pepo yake kabla hata hawajakutana na hiyo pepo. Wa fataha lahum abwabaha, bali Allah subhanahu wa ta'ala akawafungulia milango yake, milango ya pepo, fi dari al-amal, na ilhali bado wako katika nyumba ya kufanya amal, hawajaifikia hiyo pepo. Faatahum min tibiha wa rihiha, Allah subhanahu wa ta'ala akawapatia ile yani twib, uzuri wa janna, kadhalika na harufu ya peponi. Mastafragha quwahum litalabiha, jambo ambalo lilipelekea kwamba kuwasukuma na kuwapa nguvu ya hali ya juu ya kuweza kuitafuta pepo. Waqala Sheikh al-Islam bin Taymiyyah rahimahullah, bali pia amesema Sheikh al-Islam bin Taymiyyah, inna fi dunya la janna, hakika hapa duniani kuna pepo. Man lam yadkhulha lam yadkhul jannata al-akhirah, yule ambaye hatoingia pepo ya duniani huyo bado hatoingia pepo ya akhira. Yani maana ya kwamba duniani kuna janna, kuna pepo, pepo ambayo hakuweza kuingia mtu katika pepo hii ya dunia, basi asitegemee kuipata pepo ya akhira. Nayo si nyingine bali ni ile ladhatul munaja, yani mtu kuwa na ladha pindi unaposimama ukamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala katika giza totoro, ukawa ni mwenye kumnong'ona, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, raha unayohisi hiyo ni janna tosha. Waqala aidan, na pia vile vile akasema, indama qila lahu, pindi alipoambiwa Sheikhul Islam, inna sultana qad amaraka binafyika ila Qubrusin au qatlika au sijnika, hakika mfalme ameamrisha wewe utolewe katika mji wako upelekwe katika sehemu za Qubrus, ama uwawe ama utiwe jela. Faqala, akasema, wallahi inna bi min alfarahi wassururi, hakika yangu mimi nina furaha ya hali ya juu, ma law qusima ala ahli shami la wasaahum, furaha ambayo lau ingeligawanywa kwa watu wa Sham basi ingewaenea. Wallahi inni kalghanam, namwapa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika yangu mimi ni kama vile mfano wa kondoo au mfano wa mbuzi, la tanamu illa ala sufin, hawalali isipokuwa kwenye sufi. Innufitu ila Qubrus, ikiwa nitatolewa na nikapelekwa sehemu za Qubrus, basi mimi natambua ya kwamba da'autu ahlaha ila alislam, hakuna kitakachopungua isipokuwa itakuwa ni furaha. Ni sawa na mtu amekusababisha ukawa ama amekupa furaha ya hali ya juu, yani ni sawa na kwamba wao wameniongezea furaha ambayo mimi nikifika katika sehemu za Qubrus, bi maana nitawalingania watu wa Qubrus kuingia katika Uislamu. Kwa hiyo hakuna kitakachokuwa kimepungua kwangu mimi, bali mimi nahisi ni furaha juu ya furaha kwa hilo. Wayaqulu ahadu salaf, bali pia anasema moja katika as-salaf, innahu latamurru bi awqatun, hakika yangu mimi inafikia wakati kwamba unanipitia mimi wakati, aqulu ni na ilhali ni mwenye kusema, in kana ahlul janna, ikiwa watu wa janna, fi mithli hadha, wakiwa katika neema hizo ulizo nazo, innahum la fi aishin tayyibin, hakika wao ni watu ambao wanaonekana wako katika maisha ambayo ni ya hali ya juu mno. Thaniyan, jambo la pili ndugu katika iman, min asbabi saada al-imanu biqada'i llahi wa qadari, ni mtu kuamini qada, yani jambo ambalo amelihukumu Allah subhanahu wa ta'ala, bali kuamini qadari ambayo tayari ameshaipitisha Allah azza wa jalla.
Fa innal insana idha amana bil qada wal qadar, hakika mwanadamu atakapoamini qada na akaamini qadar, ahassa birahati nafsiya, basi mwanadamu huyo atahisi raha ya nafsi, wansharaha sadr, bali atajihisi yani kifua chake kuwa kipana, bi maana kuwa na furaha katika kifua chake, bima waqa'a lahu, katika yale yote ambayo yana yakrahu, na hata kama yakawa hayo mambo yeye mwenyewe anayechukia. Faqad akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ni kwamba ametolea habari Mtume sallallahu alayhi wasallam anna al-imana bil qada'i wal qadar, kuamini qada, yani jambo ambalo amelipitisha kwako Allah subhanahu wa ta'ala na qadari ambayo ameshaikadiria Allah subhanahu wa ta'ala, ruknun min arkani al-imani sita, ya kwamba hiyo ni moja ya nguzo katika nguzo sita za imani. Rawa Abu Daudi fi sunanihi min hadithi Ibn Ad-Dailami, amepokea Abu Daudi katika sunani yake katika hadithi ya Ibn Abi Dailami an Ubay bin Ka'b annahu qala, kutoka kwa Ubay bin Ka'b ya kwamba yeye amesema, law anna Allaha adhaba ahla samawatihi wa ahla ardihi, law kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akawaadhibu watu wote wa mbinguni na watu wote wa ardhini, adhabahum wa huwa ghairu dhalimin, basi atakuwa amewaadhibu Allah subhanahu wa ta'ala na ilhali yeye si dhalim. Walau rahimahum, na lau akawarehemu wote akawahurumia wote Allah subhanahu wa ta'ala akawapa rehema wote, kanat rahmatuhu khairan lahum, basi zitakuwa rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala ni khairi kwa waja hao, min a'malihim, katika matendo yao. Walau anfaqta mithla uhudi dhahaban, na lau ungelitoa mfano wa Jabal Uhud ukatoa dhahabu, fi sabilillahi, katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, ma qabilahu Allahu minka, tambua ya kwamba hatoikubali Allah subhanahu wa ta'ala kutoka kwako wewe, hatta tu'mina bil qadar, mpaka kwanza uiamini qadar, kwa sababu qadar ni moja katika nguzo sita za imani. Wa ta'lam anna ma asabak, na utambue ya kwamba lolote lile ambalo limekufika ama lolote lile ambalo limekupata, lam yakun liyukhtiak, hilo lisinge kukosa. Wa anna ma akhtaaka, na lile ambalo halijakupata, lam yakun liyusibuka, hilo abadan lisingeweza kukupata. Falau mutta ala ghairi hadha, ikiwa utakufa na imani isiyokuwa imani hii ambayo tumeitaja, bimaana kuto kuiamini qadar, basi la dakhalta an-nar, basi wewe utakuwa ni mwenye kuingia motoni. Qal, kisha akasema, thumma ataitu Abdullah ibn Mas'ud, kisha nikamwendea Abdullah ibn Mas'ud, faqala mithla dhalika, naye akasema mfano wa maneno hayo hayo. Thumma ataitu Hudhaifa ibn al-Yaman, kisha nikamwendea Hudhaifa ibn al-Yaman, faqala mithla dhalika, naye akasema maneno mfano wa hayo hayo. Qala thumma ataitu Zaid bin Thabit fahaddathani an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bimithli dhalik, kisha nikamwendea Zaid bin Thabit naye akanielezea maneno kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mfano hayo. Kwa hiyo tutambue ya kwamba ndugu zangu katika imani, qadar ni moja katika nguzo tano, katika nguzo sita za imani, na mja atakapokuwa hana imani ya kuamini qadar, basi huyu itakuwa ni sababu yeye kuikosa pepo na kupata moto, waliyadhu billah. Warawa al-Imam Ahmad fi musnadi, bali pia amepokea Imamu Ahmad katika musnad yake min hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutokana na hadithi itokanayo na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha sa'alta fas'alillah, pindi utakapoomba basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na utakapohitajia msaada basi muhitajie kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lam, natambua ya kwamba anna al-umma, lau umma lau jitamaat ala an yanfa'uka, yani tambua ya kwamba umma lau ungelijikusanya wote, umma wote walioko mashariki, walioko magharibi, wote wakakusanyika ala an yanfa'uka, ili wakunufaishe, lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, hawawezi kukunufaisha isipokuwa kwa jambo ambalo tayari alishaliandika Allah subhanahu wa ta'ala. Walau jitamau ala an yadhurruka, na lao wakajikusanya wote kwa lengo la kwamba wakudhuru, lam yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, illa kad katabahu Allahu alayk, tambua ya kwamba hawawezi kukudhuru isipokuwa kwa jambo ambalo tayari alishaliandika Allah subhanahu wa ta'ala juu yako. Rufi'at al-aqlam, zimesharufaishwa aqlam, wa jaffat as-suhuf, na yani suhufu zimeshakauka. Qala Umar radiyallahu anhu, amesema Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, asbahtu wa ma li sururun, nilipambazukiwa siku moja na ilhali sina furaha, illa fi mawadhi al-qada'i wal qadar, isipokuwa furaha nikaihisi nimeipata tu kwa kupitia kwenye mlango wa qada na mlango wa qadar. Jambo la tatu, ndugu mtazamaji wa kipindi hiki, wa min al-asbabi al-mujibatu lis-surur, miongoni mwa mambo yenye kuwajibisha ama yenye kupelekea mtu kupata furaha, wa zawal alhammi wal-ghammi, na kuondoka majanga pamoja na dhiki na huzuni, as-sa'yu fi izalati al-asbabi al-jalibatu lilhumum, ni mtu kwenda spidi katika kuondoa zile asbabu zote zenye kumpelekea yeye kuingia kwenye dhiki na kwenye shida. Fi tahsili al-asbabi aljalibatu lisururi, na aelekee kufanya yale mambo ambayo haswa ndiyo itakayempelekea yeye kuingia katika furaha. Minha, miongoni mwa asbabu kadhalika, al-iktharu min dhikri llahi azza wa jalla, katika mambo yanayompelekea mtu apate saada, mtu apate utukufu, ni yeye kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ukikithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo utapata saada katika moyo wako na utaishi maisha ambayo ni amani, maisha ya furaha, maisha ambayo ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Al-iktharu min dhikri llahi azza wa jalla fa inna lahu sirran ajiban, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kuna siri ambayo ni ajabu mno, fi inshirahi sadri, katika kuweka moyo kuishi ama moyo ama kifua, moyo mwanadamu kuishi katika furaha, wa naimu alqalbi, bali pia kupatikana neema za moyo. Wa dhakara Ibn al-Qayyim mi'ata faida lidhikri, bali Ibn al-Qayyim ametaja faida 100 zinazopatikana kutokana na dhikri, na sio hizo 100 tu, bali kuna faida nyingi nyingi ambazo mtu huzipata pale atakapokuwa ni mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Minha anna dhikra yatrud alhamma walhazan, miongoni mwa hizo ni kwamba dhikri inafukuza yani ile humumu anayekuwa nayo mwanadamu na huzuni anayekuwa nayo. Kwa kuwa unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, basi utajihisi umeshapata furaha ya moyo. Qala ta'ala, hili tunalipata pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, ala bidhikri llahi tatma'innu alqulub. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikri llah, wale ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na zikapata utulivu nyoyo zao kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ala bidhikri llahi tatma'innu alqulub, tambueni ya kwamba kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala basi hupatikana utulivu wa nyoyo. Kwa hiyo mtu ambaye hana sifa ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, huyu hana utulivu katika moyo wake. Khamisan, jambo la tano, alqanaa, alqanaatu birizqillah, ni mtu kuwa na qanaa, mtu kukinai kwa kile kidogo ambacho amempatia Allah subhanahu wa ta'ala ama alichoruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna man qanaa bima qasama Allah subhanahu, hakika yule ambaye atakayekinai na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemruzuku, basi lahu inshirah sadr, huyu atapata utulivu wa moyo wake, wartahat nafsu, na nafsi yake pia itapata utulivu. Rawa Muslim fi sahihi, amepokea Imamu Muslim katika sahihi yake, min hadithi Abdullah bin Amr ibn al-As, kutokana na hadithi Abdullah bin Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, qad aflaha man aslama, hakika amefaulu yule ambaye amesilimu. Waruzika kafafan, bali akaruzukiwa kichache ambacho kinamkidhia haja yake. Waqanna'ahu Allahu bima atahu, bali Allah subhanahu wa ta'ala akampatia qanaa, akampatia kukinai katika nafsi yake kutokana na kile ambacho amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la sita, ayalama almu'minu ilma alyaqin, anatakiwa atambue mu'min tena kuwa na elimu ambayo ni yaqini, anna saadata alhaqiqiyata fil akhirah, utukufu ama saada ya uhakika inapatikana akhira, yani yeye kuitafuta akhira.
Wa anna dunya dara almasaiba wan-nakid, na atambue kwamba dunia ni nyumba ya masaib na ni nyumba ya mitihani pamoja na huzuni. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, laqad khalaqna al-insana fi kabad, hakika tumemuumba mwanadamu katika tabu. Bi maana atatoka katika hali hii kwenda kwenye hali nyingine, kutoka katika hali hii kwenda kwenye hali nyingine. Waqala ta'ala hakiyan an ahli aljanna, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, na ilhali anaelezea kuhusiana na watu wa peponi pale wanaposema waqalu alhamdulillahi alladhi adhhaba anna alhazan, na wanasema au watasema kwamba himdi zote ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, sifa zote njema ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi adhhaba anna alhazan, Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwa fadhila zake ametuondolea sisi huzuni. Inna rabbana laghafurun shakur, hakika Mola wetu ni msamehevu na Mola wetu ni mwenye shukurani. Alladhi ahallana dara almuqamati min fadli, Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuweka sisi katika nyumba ya kuishi milele, ya kuishi daima kwa fadhila zake. La yamassuna fiha nasab, haitotupata sisi tabu katika nyumba hiyo, wala yamassuna fiha lughub, na wala pia haitotupata sisi uchovu wa aina yoyote. Rawa Muslim fi sahihi min hadithi Abi Huraira, amepokea Imamu Muslim katika sahihi yake kutokana na hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir, kwamba dunia ni jela ya mu'min na ni janna ya makafiri. Ndugu mpenzi msikilizaji wa kipindi hiki na mwenye kutazama kipindi hiki, mpaka kufikia hapa tutakuwa ni wenye kuishia. Mwisho niseme subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
خل القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق الموت.